Nakwambia last year results za KCSE ziliamua kuniharibia appetite ya Christmas. Ningeweza make a wish to Santa, ningemwambia aniletee multivitamins. I mean, kumbe ile vitamin D yenye nilikuwa na enjoy kunyonya nyuma ya classroom iliamua kuja hadi kwa results. But of course najua reason. Kuna time sikuwa serious. Nilikuwa napenda masomo, lakini nilipenda usingizi zaidi. Hadi kuna time nilitamani niumwe na tsetse fly nitumie kama excuse. Mwalimu wa math akiwa busy anatufunza vile 2 plus 2 ni 4. Mi hesabu nilikuwa napiga ni za 444. Masomo ingekuwa diet, ningekuwa vegetarian. Juu ya vile nilikuwa nimependa maswali mboga tu. Dictation ilikuwa shida. Nakumbuka nikiambiwa ni spell the word player, nikaandika jina ya my ex Claire. Nilipenda kudance odi, so nikadhani moment niko nazo shule ni timeless. Tulidance kwa floor, tuka upgrade, tukaanza kudance juu ya desk. Kumbe tulikuwa tunafukuza grades, tukifukuzana na akina Grace. Nakumbuka one specific day mwalimu akiniambia ni think inside the box, lakini huko ndani ni akina Njeri walikuwa wamepanga line with their fingers crossed. Alafu walimu wangu hawakuwa good role models. Dress code ya mwalimu wangu wa Kiswahili ilikuwa inanipea kizunguzungu. Mwalimu wangu wa Kizungu alikuwa anaongea kama mzungu, so words zilikuwa zinaingia na the right ear alafu zina left na hiyo side ingine. Then nikakuwa introduced to whiskey. Ma holiday niko too tipsy, so sikuwahi jali kuhusu tips za kupita exam. A night before exam nilikuwa najifunika na blanket na sheet, ikifika asubuhi I'm blank like a sheet of photocopying papers. But of course kuna time nilichange, nikaanza kufocus, nikijimotivate vile education is the key to the focus zenye nita own in future. Tulikuwa tushaambiwa ati birds of the same feathers flock together, so nikaamua kupaint feathers zangu a different color, niachane na peer pressure. Nikakuwa the early bird, nikaanza kutafutana na worms at 4, nikakuwa bookworm. Hata during cold weather my books zilijua mi ndo jacket ya leather. Nilikuwa fan wa KDF, but kuna times ilibidi nimeskip breakfast. Nilikuwa convinced nitapass juu ya vile nilikuwa fan wa past papers. Then nikagundua kila mtu ni simu, na maybe reason hujawahi jua calling yako ni gani in life ni juu bado hujajicharge. So nikajicharge, nikapata calling yangu. Nikagundua hata kaa sikupass exam, maybe naweza pass mpira nikuwe footballer. Maybe niko na sauti poa, nikikuimbia lunchtime music au unasikia njaa utaacha kusikia njaa uanze kusikia sauti. Ati juu mimi nakaa mtu kienyeji na wewe uko na grades unanidharau. Kati ya mayai ya kienyeji na ya grade gani tamu? Hata kama sikupass test, my mom kabla nizae alipass pregnancy test, na mimi ndio nikakuwa results, so I deserve some respect.